So hi guys. Hi. Sasini. Niko hapa nje na siwezi shout. Nilikuwa kwa nyumba nataka kumake video yangu nikirant. Nikirant kwa sababu nimejaribu kuvumilia hii story. Nimeshindwa. Leo nimevaa kawig kwa sababu kuna watu wataona sister locks zangu zimezeeka waseme, "Oh, enda ukatengenezwe nywele." Mind your own business, madam, sir. Anyways, leo nilikuwa nataka kurant, kupiga kelele kwa sababu ya Wakenya wengine, wacha niseme wengine kwa sababu si kila mtu, venye wanakuanga bitter na Wakenya wengine. Unajua unapatananga na Wakenya ambao wako bitter na Wakenya wengine, alafu history ya kugeneralize Kenyan women, Kenyan men imefika mahali imeanza kuniudhi, na nimekuwa nikiona kwa post, kwanza kwa the recent post yenye nilipost yenye tulikuwa kwa event ya Kenyan women, kuna mtu aliandika hapo comment akasema, "Oh, nyinyi wa mama wa Kenya na venye mmeharibu jina, sijui sitaki kutumia hiyo jina lakini nitaweka hiyo nini hapa, venye nyinyi ati sisi tumezoea kutumiwa na wa Nigeria ati sijui nini nini nini." Hiyo kitu ilini piss off kwa sababu one, alisema Kenyan women. Hii story ya kugeneralize maneno hainibambi, hainifurahishangi. Alafu kuna wengine, wacha niseme kuna some Kenyan men wanakuanga wamegeneralize Kenyan women, na kuna Kenyan women ambao wanakuanga wamebeba Kenyan men design fulani. Tuanzie na Kenyan men. Kuna Kenyan men wanasemanga, "Oh, wale wasichana wote wako huku Germany ni walevi, kazi yao ni kukunywa tu." Hiyo ni kitu I think back in the days it was a thing. Siku hizi watu wameacha hii ujinga. Siku hizi Wakenya hawakunywi ovyo ovyo. We are dealing with other things. We are creating empires. Tumeacha upuzi. Alafu kuna hao wengine wanasema story sijui za nini za wa Nigeria, sijui nini wazungu. Wacha niwaambie kitu moja. Wacheni niwaambie kitu moja. Kuna Wakenya wengine, kuna wanawake wa Kenya wengine, they have had their bad experiences na wanaume wa Kenya. So wamechange their taste. Hawataki wanaume wa Kenya. Wanataka either Wajerumani ama au wa Nigeria wenye mnasema au ma West Africans. Lakini wacha niwaambie, it's okay to have a preference, it's okay to have a taste. Ni poa kukuwa najua mimi kama Ruth napenda wazungu, mimi kama Ruth napenda wa Cameroonians. Unajua kila mtu ana taste yake na kila mtu ana experiences zake zenye amemake. So hii story ya kuambia watu sijui nyinyi, sijui wewe uchali Mkenya umekaa mahali unaanza kuhate on us, kuhate on us sisi wote wanawake wa Kenya kwa sababu mtu alikuacha akachukua oga. Eh? Eh? Deal with your own issues and deal with your own exes. Acha kutu generalize hapa. Lakini kama nilivyosema, kila mtu ako na right ya kudate ule mtu anataka. Kuna mtu ako Kenya saa hii haizi taka kuona Mwafrika karibu na ako Kenya, anajaribu kutafuta mzungu. So kuna mwenye ako hapa Europe, wazungu wako hapo, other people from other nationalities were there. Why not? Why not? Give us a break. Hii story ya kusema sijui nani ana date nani, sijui nani ana date nani. Alafu hii story hata imenikumbusha kitu kingine, heshima. Heshima. Kuna watu ambao hawaheshimu ndoa za wazungu na Waafrika. Tuseme Mkenya ameolewa na mzungu, kuna Wakenya ambao hawaheshimu hiyo ndoa. Unaona tu, kwanza wanaume. Wanaume wengi hawaheshimingi ndoa za wazungu, na hii ni kitu ambayo inaudhi. Back in the days when I was dating, I have my share also with the German men. Hata kama nimeolewa na Mkenya, there was a time I was dating a Germans. Unapatana na mtu anakuuliza, "Hey, nini, sijui I like you, blah blah." Unamwambia I'm taken or I'm dating someone. Anakuuliza, "Is the guy white or African?" Ukimwambia ni mzungu, anakwambia, "Ah, that's not an issue." Like, that's hiyo ni kukuwa disrespectful man. Hiyo ni mtu anakudisrespect wewe mwenyewe na ana disrespect relationship yako, kwa sababu most people wanachukulianga hizi relationship interracial ati ni kama makaratasi. Unapata mtu anachukulia that is not important. Ukimwambia una date Mwafrika ako like, oh, ana back off na ana respect that. Lakini akisikia umeolewa na mzungu ako, hiyo si mbaya, hiyo si mbaya, we can still tunaweza vibe. So hii ni story ambayo ime come up kutoka kwa hiyo story, like, but I feel like siku hizi watu wameanza ku appreciate na ku respect hizo vitu, na hao watu kadhaa wenye wako kwa comment section wako Sijui bado wako wapi, sijui mademu wa Kenya kazi yenyu ni kukunywa, sijui mademu wa Kenya kazi yenyu ni kuniniwa na wa Nigeria. Alafu acha nikwambie kitu moja. Nyako alisema historia ya mkunduthi. Alisema watu wawache kupatia wazungu mkunduthi. Na hamkusikia ama wengine wenyu walichukulia tu hiyo ni comedy Nyako na make hapo. Lakini wacha nikwambie, najua wengine wenyu wako desperate kupata makaratasi. Najua watu wako desperate out there kupata makaratasi. So ukipatana na mzungu, unajaribu kumplease with all means. Hata sio makaratasi peke yake. Kuna watu ambao wanatafuta mzungu by all means. So ukipatana na mzungu, unampatia style zote, kuku style, ile ingine ya mende, mnaitanga ya mende. Hadi to an extent, unampatia mkunduthi. And that's not your thing. Nilisema hii story ya mkunduthi, usianze kitu ambayo unajua huwezi malizia. Kwa sababu acha nikwambie, wazungu wanakuanga, wengi wao wanapenda kuexperiment new things. Na the moment umemwonyesha, oh, mumeanza story za mkunduthi, next time utamwambia kwa nini humpei. So kama unapeana mkunduthi, patiana to the end. Na usianze kitu ambayo unajua hautapeleka hadi mwisho. Sijaisikia ati mzungu aliforce mtu akumpatia mkunduthi. Alafu kama kuna watu wanaheshimu culture yetu, ukimwambia no, this is not our thing, I'm not even interested, ata respect that. But wewe mpatie tu siku moja, siku moja, alafu next time utamwambia kwa nini sikupatii mkunduthi. We. Hata msione Nyako hivyo mnasema Nyako ni mwenda wazimu. Huyo ni msichana ambaye anajua ni nini anasema, na hizo vitu most of them anasema they are making sense. They are making sense. Alafu sasa wacha tuende kwa Kenyan ladies wenye huingilia Kenyan men. Kuna wale ambao wanasema, oh, Wakenya wenye wanaume wa Kenya wenye wako huku wengi wao ni watu ambao si wa responsible. You have the right to choose whoever you want. So wacha nini, tuache kucategorize, kugeneralize ati Wakenya men wenye wote wako huku ni watu wa kucheat, si watu wa responsible, si ma homekeepers. Tuache kugeneralize kwa sababu wewe na mimi tunajua kuna some good Kenyans men out there. Lakini hii story ya Kenyan men wacha tu nicheke kwa sababu si Germany peke yake, hata state wamechoma, wamechoma, lakini tunajua kunako kazuri ama kunao wazuri mahali. Tuache hiyo kugeneralize. Na hii story ingine sijui ya Kenyan men, most of them wako na mabibi home. Tunajua kunao wako na mabibi home. But pia wewe ukidate, date kama unajua ule mtu unataka, na si lazima udate Kenyan men, na si lazima uhit on them. Si lazima uchukie wazungu kwa sababu they are not your thing. Just wacha wale wanapenda wazungu wadate wazungu, wacha wale wanapenda Kenyan men wadate wa Kenyan men. Lakini wewe hata kama you hate them, jieke, jieke, jieke. Alafu kuna hawa ambao wanawake wameolewa na Wajerumani, they look down na wale wa Kenya ambao wameolewa na Waafrika. Na mnajijua, sisemi nyi wote, but kunao ambao wanaonanga like relationship between black and black, like they are not normal or they are failed, ama those people are not living their best life. Man, man. Acheni kudharauiana, tuache kudharauiana. Tuache kudharauiana. If you have a German guy, good for you. If I have a Kenyan guy, good for me. If another person is married to a Nigerian, a Cameroonian, a Ghanaian, respect that. Si ati juu unapenda wazungu una expect kila mtu apende wazungu. Si ati wewe juu umeolewa na Mkenya unaendanga huku ukisema oh, sijui mabibi za wazungu, oh, sijui mabibi za mawesti. Nonsense. Nonsense. Na sitaki kuona such kind of comments hizi za kuhitiana hapa kwa nini comment section yangu. Kama hupendi wanawake wa Kenya, jieke, jieke, ama uende uka comment huko kwenye kuna wanawake wa Tanzania. He? Hii story ya kusema sijui nini wa Kenya, wazungu wa Nigeria, tunafaa kuacha hii hate. Na kama kuna watu unajua, kama kuna watu wanakuanga their own enemies, ni most of us Africans ama some of us Africans. Wacha niache kusema, unakuta watu wanachukiana. Watu wanachukiana.
Na hii hate hakuna mahali itatupeleka. Hii hate hakuna mahali itatupeleka. Alafu maisha ni fupi. Maisha ni fupi. Ukianza kufikiria sijui mambo sijui ya wanawake wa Kenya venye wanakunywa ama wananiniwa na wa Nigeria, maisha yako utasort saa ngapi? Kwa maisha yako ni nini inaendelea? Lakini tunaelewa ni bitterness. Ni bitterness. Sijui watu hizi maneno za kukua bitter with other people's life walitoa wapi? Hata kama sisi watu wako kwa social media tunawapatia chenye tunataka muone. Unajua there's so much going on behind the doors. Zingine hatuwezi taka muone. Anyways, kuna watu wanasemanga, ama mimi kulingana na the way I've seen things, kuna kuanga na different people abroad, kuna kuanga na watu tofauti majuu. Either uende majuu kuwe successful ama uende majuu kuwe mwenda wazimu. Na kukua mwenda wazimu sio kumaanisha tu kuokota makaratasi. Kuna watu ambao vichwa zao zimeruka. Kwa sababu ukianza kuchukia Wakenya ati juu unachukia Wakenya juu ati wanakuanga na wa Nigeria. Sasa hiyo inakusumbulia nini ama inakuhusu nini? Si wewe ni mwenda wazimu? Wewe ni mwenda wazimu, na kama huamini, hebu jidhudhurie, jisikize hivi uniambie, unachukia wasichana wa Kenya hadi unapata guts za kudrop a comment kwa msichana wa Kenya kumwambia venye ati sisi tunatombwa na wa Nigeria. Wewe Muguruki, you are mad. A mad person indeed. Wale watu wengine wanafikiria venye watashikana waanze mabiashara, na wewe huku ni nini na Nigeria? Si wewe uko na kitu yako? Peleka kitu yako kwenye unataka, hata ukitaka kuipeleka Zimbabwe ama Tanzania. Who cares? Kila mtu ako na mzigo yake, venye unatumia mzigo yako, hiyo ni shauri yako. Anyways, nawapenda sana. Hata nilisahau kuwasalimia na kuambia nawapenda, nawapenda sana. Na appreciate ile support mnanipea. Na nikiona such comments nasikianga vibaya. Nasikianga vibaya kwa sababu sisi wote tunaangalia venye tutaweza kusaidiana, wengine wakuje huku na wengine wanaleta such comments. Surely. See you on the next one, guys.